Zaituni. Zaituni, achana naye. Achana naye.
Yusufu, naomba uondoke.
Achana naye. Mimi nipo sawa.
Hapana, ondoka.
Achana naye bwana, mbona hivyo?
Toka nje.
Usinitoke ni.
Mbona nitazama sana?
Unajua nawaza nini? Yaani nawaza jinsi ninavyokupenda. Ukija kuniacha, nahisi nitakufa mimi.
Siwezi kukubali hata siku moja ufe. Kwa hiyo kutokana na hilo siwezi kukuacha. Na hata ikatokea mimi ndo nikawa kwanza kufa, basi nina imani baada ya kuzikwa mwili wangu, mifupa, vyote vitaharibika na kuoza. Ila fikra za akili yangu juu ya upendo wangu kwako zitaishi daima.
Kweli?
Yeah, kwa sababu nakupenda.
Nakupenda mpenzi.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja kukuomba msamaha na kukuambia kwamba kile ambacho umeona nimefanya na Yusufu hakuna ukweli wowote ndani yake.
Mimi nimekwambia nina shida ya kuja kuomba msamaha.
Naomba uniamini.
Zai, nilifanya kila kitu ili uamini kwamba yule msichana si mpenzi wangu, na ndio maana hata nikadiliki kuja naye kwako ili uamini. Lakini wewe ukaona haitoshi, ukaamua kwenda kunisaliti na Yusuf. Kwa nini?
No Franco, sijakusaliti. Na ndio maana niko hapa. Nakupenda.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ni mpumbavu? Niliwakuta mpo katika emotion ya kutaka kukisiana. Unasema hakuna chochote kinachoendelea, ina maana mimi ni mpumbavu, macho yangu hayakuona, sio? Hivi Zaituni, kuna muda unashindwa hata kukumbuka wema wangu nilokutendea. Jaribu kukumbuka basi kwamba katika huu mtaa ulikuwa ni msichana ambaye kila mwanaume alikuwa anakudharau. Mimi sikujali,
Kumbuka siwezi kuishi bila wewe. Siwezi. Franco, nakupenda. Na siwezi kuishi bila wewe. Siwezi.
sikuwahi kutegemea hata siku moja kama hilo neno nakupenda litanikera katika moyo wangu. Mimi sikupendi, nakuchukia kuanzia pale nilipokufumania na hadi mwisho wa maisha yangu. Toka.
No baby, useme hivyo.
Toka! Zaituni, toka.
Mdogo wangu, toka nipo kule na kuona unalia. Nini shida?
Dada, nimebakwa.
Umebakwa?
Yule mteja alikuwa anaendaga kumpiga picha, nimemfuata kwenda kumwomba msamaha, akanibaka dada, akanitoa bikira yangu dada.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tunaweza tukaenda kumshtaki?
Dada, sitaki chochote kibaya kitokee, nilisha hapa. Atakayemtoa msichana wangu ndo mwanaume nitakayekuwa naye kwenye mahusiano. Kwa nakuomba tukaongee naye dada, siwezi kubaki hivi. Sina pa kuweka hii aibu dada.
Sawa, tunaweza tukaondoka.
Sawa dada.
Kabadilishe nguo.
Karibu.
Kaniacha. Ndio furaha yako sasa, si ndio?
Zaituni. Kama kakuacha si jambo zuri sasa hilo. Achana naye, njoo ukae na mimi, njoo uishi na mimi.
Usichokijua, siwezi kumwacha Franco. Na najutia sana nilichokifanya na wewe. Siwezi.
Tafadhali usizungumze maneno makali kiasi hiko mbele yangu. Zaituni, tafadhali punguza ukali wa maneno. Hivi niiombe mara ngapi hii nafasi kwako? Zaituni, nipatie hata mara moja hiyo nafasi na mimi niweze kuenjoy. Zaituni.
Kitu usichokijua, Yusufu, sijawahi kukupenda. Sitokupenda hata kwa sekunde moja. Nakuchukia. Nakuchukia sana Yusufu. Ukihitaji nikupende na niwe karibu na wewe, naomba unirudishie Franco.
Zaituni, ni maneno gani ambayo unayazungumza haya? Hivi Zaituni, kweli mimi nitoke hapa nikambembeleze mwanaume mwenzangu aweze kumrudia mwanamke ambaye ninampenda? Hivi ina make sense hiyo? Are you serious?
Hauwezi. Basi kama huwezi kumrudisha Franco tena kwangu, siwezi tena kuwa na wewe. Yaani kuhusu mimi kuwa na wewe, labda uko kwenye njozi.
Hivi kweli mimi the way ninavyokupenda wewe ni kuzungumza maneno hayo mbele yangu?
Na ukiendelea kunisumbua, kitakachokupata ni siri yangu mimi na Mwenyezi Mungu.
Zaituni, Zaituni.
Peter, mmefuata nini nyinyi?
Hauna hata haya. Wewe ndo kijana hodari, shupavu wa kubaka watoto wa watu, si ndio? Sasa sikia nikwambie kijana, chagua mambo haya mawili. Uishi na huyu au nikupeleke polisi.
Siwezi kuishi na huyo.
Huwezi kukaa na huyu, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Utaweza kwenda jela. Tuondoke.
Hebu sikia basi, sikia. Mimi nimekuelewa, nitafanya kama unavyohitaji. Sawa?
Dogo, chukua namba yake. Alafu hakikisha inaita.
07 82 41 74 57.
Inaita? Sawa, tuondoke.
Hivi unaweza ukaniambia huyo Yusufu ni nani?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Unaniambiaje hamna kitu wakati nakuona kabisa uko sawa?
Mimi niko sawa, wasiwasi wako tu kaka.
Mimi sio mtoto mdogo. Nakujua vizuri sana.
Ni kweli siko sawa. Kuna mtu ananichanganya kabisa akili yangu na siwezi kumsahau.
Ni nani?
Yusufu. Nilikuwa na mahusiano naye, sasa tumeachana, lakini bado nampenda.
Yusufu. Sikia. Naomba unitumie picha zake. Kisha nitumie na namba zake.
Unataka kumfanya nini?
Unaelewa ninachokwambia?
Sawa.
Sikia. Mzee ana mazungumzo na wewe. Kwa hiyo fanya juu chini umtafute.
Sawa.
Halo,
Hello.
Habari yako?
Salama, nani mwenzangu?
Hapo unaongea na kaka yake Victoria. Naongea na Yusufu.
Ya, ndo mimi.
Mbona nakuuliza unajifikiria kunijibu?
Ndo mimi Yusuf.
Sawa, sasa nisikilize.
Ndiyo.
Usitake kujua namba zako nimezitoa wapi. Nadhani haunijui na hujawahi kuniona hata siku moja.
Nitakuja kukufanya kitu kibaya kwenye maisha yako, hutakuja kusahau kamwe. I swear.
Kwani
Nisikilize kwa makini. Naomba, yaani siku ya leo isiishe. Mtafute Victoria popote alipo, ukamuombe msamaha kwa kile ambacho umemfanyia.
lakini brother, mimi sijamfanyia kitu chochote kibaya, unajua.
Hivi tunaelewana vizuri? Naanza kubishana au unanisikiliza anachokizungumza?
Tumeelewana vizuri bro. Mimi nimekuelewa.
Au nielekeze wapi ulipo nije nikufuate?
Hapana, mimi nimekuelewa.
Unataka nije nikufuate ulipo, si ndio?
Nimekuelewa bro, nimekuelewa, haina shida. Mimi nitafanya hivyo ulivyosema. Mimi nimekuelewa.
Haya, kisha fanya mara moja, nitakurudia.
Haina shida, haina shida ndugu yangu.
Yusufu nani wewe unamsumbua mdogo wangu? Yusufu nani? Mlela au nani? Nenda beza kupumbavu hapa.
Sawa brother, nimekuelewa.
Nani?
Yusuf.
Ingia.
Habari yako?
Nzuri.
Nimekuja ili tuliweke sawa lile swala ambalo lilitokea siku ile.
Sitaki kusikia kitu chochote, naomba uondoke. Hasira.
Nimekuelewa. Lakini Victoria, unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Swala dogo kama lile sio la kutufanya sisi eti tuweze kugombana kiasi hiki na kuachana. Sijui unanielewa vizuri. Mimi bado nakupenda
Niahidi kama hutarudia tena.
na kuahidi sintokuja kurudia kufanya hilo swala. Sawa Victoria?
Asante kwa kunipa kampani leo.
Usijali, si jukumu langu jamani.
Ila mimi itabidi tu nisafiri kwa sababu kazi za babangu haziendi vizuri. Na mtu ambaye alimpa asimamie anaona haeleweki kwa sasa hivi, kwa hiyo inanibidi tu nikamsaidia mambo fulani. Yeah, ila nitarudi.
Naye mimi nafikiri ni jambo zuri.
Utanisindikiza?
Ina maana ndio nimekubali penzi langu lizime ghafla kiasi hichi? Hapana, ni lazima nifanye kitu. Zaituni.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, And it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be